Kuna mashine moja hiyo, yani hiyo ikitua Tanzania ikitua Tanzania, wadada wote waliovaa mawigi yanapeperuka.
Tanzania au uwanjani?
Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa, lakini kama wewe ni mgeni basi nikukaribishe kwa kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu iliyopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu kutoka hapa katika chaneli yako pendwa. Bwana, klabu ya soka ya Simba imepanga kufanya balaa kubwa sana katika usajili baada ya kuonekana kwamba wamekosa kupata watu sahihi katika miaka miwili mitatu mtawalia. Basi sasa hivi wameamua kuingia zao sokoni na kuweza kuangalia baadhi ya wachezaji ambao watakaoweza kuja kuwasaidia katika msimu unaofuata 2024, 2025, 2025, 2026 na kuendelea huko, kwa sababu wameshachoka wenyewe kwenda kunyanyasika, kwa sababu wanataka kutamba. Kama unavyojua kwamba hizi klabu kubwa kama Simba pamoja na Yanga wanahitaji sana kutamba, wanahitaji kuwa na timu ambayo itakayoweza kwenda kuwapa furaha muda wote. Mashabiki wao hawajui habari ya kusema kwamba timu iwe katika kipindi cha kuvumiliwa ama iwe katika kipindi gani. Wao wanachohitaji ni furaha muda wote, kwa sababu wanaamini furaha pekee ndio inayoweza ikapatikana katika timu yao. Hawajuagi matokeo ya kupoteza, matokeo ya kukosa kombe. Watu unakuta wanakuwa wanyonge, wanakosa furaha hata unapokwenda uwanjani. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba imelazimika kuweza kufanya usajili ambao utakaoweza kuja kuwa. Inasemekana tayari klabu ya Simba imeshamalizana na striker kutoka Uganda. Huyu striker si mwingine ambaye ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kugadi mpira na alikuwa na ofa Ulaya, lakini amekataa na ameamua kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Huyu si mwingine anaitwa Steven, wana mdogo ambaye anatoka katika kule taifa la kule Uganda, anaitwa Steven Mukwala. Kwa Steven Mukwala inavyosemekana tayari deal done na bwana Mohamed Dewji, rais wa heshima, anasema kwamba yeye amepania kufanya vizuri, amepania kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inarudi katika makali yake baada ya yeye kuchukua kijiti katika sehemu ya uongozi. Kwa hivyo basi anaanza kwa kuangalia nani anaweza kuja kufaa na kukaa katika mfumo wake, kwa sababu ameshaanza kuchukua baadhi ya watu. Salim Abdalla try again hakuweza kumtoa kabisa, lakini amempa katika nafasi ya ujumbe. Hivyo basi atakuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kati ya wale wajumbe ambao watakaokuwepo katika bodi yake yeye bwana Mohamed Dewji. Hivyo basi inasemekana tayari Steven Mukwala ameshamalizana na klabu ya soka ya Simba. Hivi ni swala tu la muda kwenda kumtangaza. Na kama ulivyomsikia Ahmed Ally amesema kwamba kuna striker hiyo imesajiliwa, ikija kutua hapa basi madada mawigi yote yatatoka. Kama unavyojua maneno ya Ahmed Ally ni mmoja mtu ambaye anapenda sana kushawishi, mtu ambaye anahamasisha ili watu wajisikie raha, watu wajisikie faraja, ili kuhakikisha kwamba yote kwa yote timu inakwenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia hata katika michuano hapa ndani, kwa sababu wamekuwa hawana matokeo mazuri sana katika miaka mitatu ambako wenzao Dar es Salaam Young Africans wameweza kwenda kuchukua kombe kwa miaka mitatu yote. Kabla ya hapo Simba walichukua miaka minne, lakini sasa Yanga nao wameanza kujibu mapigo. Hivyo kama watachukua tena na mwakani watakuwa wamewalipa Simba ile tilipu ambayo wamechukua mara nne mfululizo. Kwa hivyo iko ndo kinachoendelea. Forward huyo anafahamika kwa jina la Steven Mukwala, huenda muda wowote ataweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakao kwenda kutambulishwa katika viunga vya wanamsimbazi wanalunya Simba Sports Club katika dirisha hili hapa kubwa la usajili. Wewe una maoni gani kuhusiana na Steve Mukwala? Kwamba anaweza kwenda kuwasaidia klabu ya Simba katika kipindi hiki ambacho Simba wanahitaji furaha, au angalia wachezaji wengine ambao wako more expensive lakini wana uwezo mkubwa zaidi, kwa sababu tumeona waliweza kuja kina Pau Mali Jobe, lakini pia akaweza kuja Fred Michael Koblain, lakini bado hakuweza kuonyesha kile ambacho wanasimba wengi wanatarajia kukipata kutoka kwa wachezaji wao, hasa katika kipindi ambacho wenzao wanapata sana furaha na wao basi wanahitaji wawe na ushindani ili waweze kunadiana, waweze kwenda kuvimbiana misuli, lakini kama timu inakuwa haiko vizuri basi inakwenda kuwapa changamoto sana. Tumeona baadhi ya mashabiki wameweza kusimamishwa katika klabu yapo ya Simba kwa kupewa adhabu. Hapa namzungumzia mtu kama Agnes ambaye anajiita mwenyewe Agi Simba Sports Club, lakini pia hata Mohamed, Dr. Mohamed naye pia ameweza kusimamishwa. Tuliona kwa GB 64 aliweza kuwekwa ndani, lakini baadaye akaenda akatoka na mambo mengine akaendelea. Kwa hivyo hata hawa Tunaamini kwamba baada ya kuangaliwa katika kamati ya nidhamu, basi kama kuna hatua za kuchukua atachukuliwa, lakini pia bado ni wanachama wa Simba na wana mapenzi ya dhati na Simba, na naamini kwamba huenda walichotaka kufanya si kwa ubaya, lakini hawakufuata utaratibu bwana Dr. Mohamed, lakini pia Agnes ambaye anajiita Agi Simba Sports Club. Lakini mbali na hayo, Mohamed Dewji ameweza kuongea kwamba yeye ametarajiwa kwenda kuirudisha Simba katika makali yake ambayo watu wengi wameyazoea. Kwa hivyo ngoja tuone nini atakwenda kufanya bwana Mo Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima wa klabu soka ya Simba. Mimi ni hayo tu kutoka katika chaneli yako pendwa. Cha kufanya bonyeza neno subscribe ili tuendelee kuwa wote siku zote katika chaneli yako pendwa, lakini pia usisahau kutana na notification kwa kufinya alama ya kengele. Ina maana utakuwa umewasha taarifa na utajua kwamba right now sisi tunakwenda kuupload video, na video ambayo tunakwenda kuupload itakuwa inakuhusu wewe shabiki yetu, mwanadamu, lakini pia mwanachama pamoja na mpenzi wa soka hapa nchini Tanzania, hasa ikiwa Simba, Yanga, Azam na timu nyinginezo. Taarifa zote utazipata hapa kupitia chaneli yako pendwa. Cha kufanya subscribe ili tuendelee kuwa wote siku zote, kwani ukisha subscribe tayari utakuwa miongoni mwa wanafamilia wa familia kubwa sana ya chaneli yako pendwa. Asante, mpaka wakati mwingine, sina la ziada.